Zitazungumzwa nyingi. Hii ndio achia tuende kwao. Sasa hivi tunapiga gusa achia, tunakwenda robo finali. Mr. Blaza, hii clip iweke. Sisi hatutaki kwenda kuwa vichekesho kila siku kufika robo finali. Sisi tunaenda kuonesha mfano na kuwaonesha Watanzania robo finali inachezwaje kwenda nusu finali. Mwaka jana tulitolewa kwa kulazimishwa.
Na Mamelodi.
Sawa, kwa kulazimishwa. Rais wa kafu ipo juu, tukalazimishwa si kutolewa. Kama mwaka huu marefa ataenda kuchezesha haki, Yanga anaenda kucheza nusu finali. Yanga ina quality ya wachezaji, hauwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Kweli?
Na ndio maana wachezaji wao wakisajili wanafananisha na Pacome Zouzoua. Wachezaji wao wakisajili wanafananisha na Pacome Zouzoua. Mchezaji amefika tayari kashacheza mechi 7, hana hata assist ya goli. Watajua wao, ila angekuwa wa Yanga saizi wanazungumza mitaani. Ila mchezaji kashafeli. Mchezaji hawezi kucheza yeye mshambuliaji mechi 6. Sawa, hakose hata kupiga assist ya goli. Nilikwambia, niliongea na nitaendelea kuongea tena. Sawa, Mpanzu na Kibu Denis, Kibu Denis anajua kuliko Mpanzu.
Jana mapema
Katoka mapema jana kwa sababu kafeli, hakuna anachokifanya. Babu tulia, timu inarudi kesho au kesho kutwa tunaitangaza mashine ya mpira.
Kiwango kile kile.
Tunaenda kuwaonesha watu wanasajili vipi. Hii ndio Yanga Afrika.
Mpanzu ndio namuona anakiwasha.
Mpanzu mtu anaoanza yupo Yanga Afrika kambini. Mr. Blaza,
Kwa Mpanzu Yanga aanze.
nakwambia tena, wao wameingia choo cha kike. Mtu aliyokuwa anaanza FC Vita yupo kambini ndani ya Yanga Afrika.
Aanze.
Subiri wakati utamuona anatambulishwa na utakuja kumuona na Mpanzu sawa. Tatizo la wenzetu washazoea uongozi wao uongo kuwaambia ukweli. Uongozi wa Yanga level hiyo ishavuka.
Mambo atakiwa anyoke.
Safi kabisa. Na nafurahi jana, unajua nilifurahi kitu kimoja. Nilijua mechi na Yanga walibahatisha, kumbe wamezoea kujiweka. Simba kama hawajajiweka hawajisikii raha. Jana hujaona?
Unaona?
Pale ndo wao wanasikia raha. Hii ndo Yanga. Tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika siku ya Jumamosi, uwanja Benjamin William Mkapa, hatutaki kuona ngazi.
Wale wanataka wafurike.
Hakuna kitu kinachomzuia mshabiki wa Yanga kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa, hakuna.
Ni Mwarabu anataka twende.
Huyo Mwarabu atasimuliwa na kaka yake. Yanga ikiwa uwanja wa Benjamin Mkapa inakuwaje? Tulifungwa kule kule goli 3, akajaba akachukua matendegu kitanda cha shamba. Unakijua kitanda cha shamba? Kitanda cha kamba kina matendegu 4, mtu alichukua hapa.
Ananing'inia huko.
Iwe mvua iwe jua, Mwarabu anakufa. Hii weka.
Maisha anza
Nakwambia kuna siku mlinioji nilikwambia mechi na Ibenge tushamaliza, tunakaa kumwangalia Mwarabu. Na leo nakwambia mechi ya Mwarabu imeisha, tunaangalia robo finali tupangwe na nani. Ila namuomba Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu chonde chonde tuweko na Mamelodi, tuna deni nao,
Sasa hivi si atia maji sio halali.
sio tia maji.
Sio halali.
Nakwambia sisi tunataka kulipa madeni. Usiniambia lali, ndani ya klabu bingwa hakuna timu yoyote tunaiogopa sisi.
Hakuna timu mnayogopa.
Hakuna timu yoyote tunaiogopa. Tuna wachezaji quality kubwa.
Lakini tufuzu kwanza.
Na kwa sisi hakuna mtu akwenda kuzuia Yanga kufuzu.
Ah?
Mara ya kwanza sisi mlikuwa mnatuambia hesabu hazieleweki.
Watu mnatembea na calculator.
Ila blaza, nataka nikuambie kitu kimoja. Kama hujui hesabu huwezi kuajiriwa benki.
Kama hujui?
Kama hujui hesabu huwezi kuajiriwa benki. Na ukitaka kujifunza hesabu njoo Yanga Afrika. Unaona hesabu zinasoma hazisomi?
Kwa mtu anayejua hesabu lazima atembee na calculator.
Calculator nimekuambia tushazitumia. Leo Jumatatu shule zimefunguliwa, tumepeleka shuleni. Sisi tushamaliza kazi nazo, Mr. Plaza.
Kwa hizi pointi tatu sasa kwa zijumlishe.
Zepi?
Hizi wazifanyie kazi kweli.
Hizi tayari zipo, waje tu.
Kwa hizi ni kuziongeza tu juu pale.
Pointi 3 tayari bado kuziweka tu, tayari zipo pointi 3. Huu uwanja Benjamin William Mkapa kuna geti la kuingilia, kuna geti la kutoka. Rais alishaongea.
Mechi na Mazembe, rais mwenye rekodi zake ndani ya nchi hii alishaongea tunaenda kucheza robo fainali, hakuna mzuiaji, kwa sababu si hajawahi kutudanganya ndani ya maisha yake. Ndio mpaka sasa hivi viongozi wote wa nchi hii wa mpira hakuna mwenye medani zidi yake.
Fundisho hiyo.
Ndio maana nikakwambia rais wa mpira huwezi kufananisha na hawa wauni.
Wauni tena. Matajiri kabisa ni wauni.
Tajiri nani? Tajiri mechi na Mazembe kawapa wachezaji milioni 500, mechi ya jana milioni 500. Mwambieni tajiri wenu anaishi kwa ajili ya mikopo kama hajafilisika. Wewe uliwahi kukaa duniani tajiri ukasikia anaishi kwa mikopo?
Tajiri wengi wanakopa.
Na kugewa mweki moja blaza kusudi nikununulie chai kama utaweza. Ukitoa Simba nitajie duniani timu gani inafadhiliwa na Muhindi?
Ukitoa
Ukitoa Simba duniani nitafutie timu ambayo mdhamini Muhindi au tajiri Muhindi duniani.
au tu Google ni.
Google
Esperance de Tunis.
Esperance.
Mwarabu.
Esperance de Tunis.
Mwarabu, Esperance Mwarabu ndio wenye timu hao duniani. Hao ndio wenye timu duniani. Muhindi wenzetu wafanyakazi wa ndani.
Hii tutaigugu hiyo.
Kagugo alafu njoo Muhindi mfanyakazi wa ndani. Muhindi kazi yake kuosha vyombo, sio kupewa timu.
Kwa Waarabu.
Sisi tulikuwa naye. Labda nikwambie, akaja kutuambia anatudai sisi sote vichwa vilitulishika hivi. Sasa leo hii Simba wamempa Muhindi kwa milioni 20, bilioni 20, thamani ya Mzize kuuzwa.